Mwili wa marehemu Alphonce James ambaye alikuwa ni dereva wa katibu tawala mkoa wa Kilimanjaro hatimaye umezikwa hivi leo katika kijiji cha Kahe, wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Alphonce Edison pamoja na aliyekuwa katibu tawala mkoa wa Kilimanjaro Dr. Tixon Nzunda waliofariki katika ajali ya gari iliyotokea Juni 18 mwaka huu katika eneo la Kia mkoani Kilimanjaro. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu ametumia hadhara hiyo kuwaasa Watanzania kudumisha amani na mshikamano uliopo nchini.
Alikuwa hana manunguniko, wala huwezi kujua saa ngapi amekasirika, saa ngapi ana furaha iliyopitiliza. Alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Unapomwambia twende, anakwenda. Ukimaliza naye siku ya saa 7 za usiku halalamiki, halalamiki. Sijapata kusikia hata siku moja. Na waomba Watanzania kupitia jambo hili kubwa la msiba huu, tuendeleze mshikamano wetu tulionao ambao uliasisiwa na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nataka niwaombe Watanzania tusiige mambo ya watu wengine, hayatatusaidia. Tukiyaiga mambo hayo leo tusingemzika Alphonce kwa utulivu tulionao.
Sambamba na hayo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kilimanjaro anasema.
Alphonce amelala mbele yetu, na sote ambao tuko hapa, siku na wakati tusiojua, tutalala kama yeye. Kuna mambo ambayo tunatakiwa tujifunze. Kama ikiwa hivyo ndivyo, hao waliokaa hapa wataweza kufanya hivyo pia juu yako. Wataweza kama ukifanya kwa wema na kwa uaminifu, kama alivyokuwa rasi wetu wa mkoa na kama alivyokuwa dereva wake. Mjane wa marehemu na vijana wa marehemu, ninajua mlimpenda sana baba yenu na mama ulimpenda sana mwandani wako, lakini mara zote tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Na viongozi wa dini zote, kila watakaposimama watasema tujiandae, kwa sababu hatujui siku wala saa atakapokuja mwana wa Adamu. Mama mjane wa marehemu na vijana na majirani, wanajumuiya wenzake, na wapeni pole sana.
Kutoka hapa katika wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi ni Happiness Mguna, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.